Hivi tunaona dunia inavyokwenda. Kwa mfano, tunaona janga la Corona. Sasa hivi tunasubiri tuletewe hizo dawa za kisayansi wanazosema, lakini mimi bado nashauri Mheshimiwa Spika, namshauri Mheshimiwa Waziri waendelee kufanya tafiti. Kwa mfano, juzi kwenye maombi yale utakuta mimi niliangalia siku mbili, ile ya kwanza labda sikuona au nilipitiwa, sijaona wazee wetu wa jadi wakipewa kipaumbele, kwa sababu tayari tumeshakuwa brainwashed na wenzetu na sera zao, dini za kisasa na kadhalika. Sijawaona, lakini wana nafasi kubwa. Mbona kiongozi anapoteuliwa, Mheshimiwa Rais au waziri, wote hapa tumekuwa wabunge, tumefanyiwa pengine pongezi mbalimbali na wazee wetu wa jadi, lakini sikuona kwenye TV hawa wazee wakapewa na wenyewe priority. Kwa nini hawakujitokeza? Walitoa fursa ya kujitokeza, lakini kwa nini hawakujitokeza? Kwa sababu sisi wa Afrika tumetawaliwa kifikra, hatuwezi kujitambua, kutafuta ukweli, maisha ni nini, Mungu ni nini, kujua falsafa yetu. Sasa tumeshanyanyapaa mpaka mila na desturi zetu, kwamba leo hii mtu akitoka mzee akashika ungo, akashika usinga, akatambika, watu tayari wanamlebo kwamba ni mshirikina, kwamba ni ushetani. Mwanaharakati yeyote akitaka kuharibu kitu kizuri lazima atatumia maneno mabovu na maneno mabaya. Kwa hiyo mimi bado naungana na Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wabunge huko tunakokwenda majimboni, tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi ninayesema hapa, mimi ni Mtanzania, ni Mwafrika, lakini ni msomi. Nimesoma, nina shahada tatu. Naelewa ninachokiongea, umuhimu wa mila na desturi za Afrika. Pengine wengine hawakuyasomea, lakini mimi nimeyasomea. Na ukiambia nianze kudadavua, naweza kukwambia bora niende nikatambike kwa mababu zangu kuliko kwenda sehemu nyingine. That's the reality. Lakini hawa watu wametu brainwash wewe mpaka sasa hivi. Sasa kwa mfano, sasa hivi nchi nyingi katika exposure yangu nimekaa nimeona bado watu wana combine mila na desturi zao, lakini pamoja na mambo ya kisasa. Yapi mazuri, yapi mabaya. Nenda China, nenda India, nenda Korea, nenda Afrika ya Kusini. Na ndio maana hata China kuna watu 1.3 bilioni. Imetokea janga hili la Corona, waliokufa ni wachache. Why? Wamebezi kwenye utamaduni wa tiba. Na yote haya sisi wa Afrika tuna kila kitu. Tuna kila kitu. Siku moja Mheshimiwa Tibaijuka alisema hapa kwamba kule Uhayani kuna dawa watu wanafukiza. Lakini hata sisi kwetu kule Uluguru watu kuna dawa, sijui mavumbasi, sijui nini. Nilishuhudia mtoto akitoka surua, walikuwa wanampondea majani, wanampa na kijiko kidogo anakunywa, wanampaka mwili mzima. Baada ya hapo joto hamna, mtoto anaendelea. Lakini kwa sababu ya conflict of interest, mambo ya soko na kadhalika na kadhalika, sasa wenzetu wametuzidi hata tunashindwa kujitambua. Hatutafuti ukweli ni nini, hatutafuti maisha ni nini, tunasubiri tupewe majibu. Hatutafika. Mheshimiwa Spika, nimuombe Mheshimiwa Waziri pamoja na tafiti hizi anazofanya, turudi sasa. Wazee wetu hawa ifikapo 2050, kizazi kile kinachojua mambo kinaweza kikawa kimepotea kabisa. Hatutakuwa na trace yoyote. Hatuandiki vitabu, hatufanyi nini. Naona hapo umesema kuna kitabu kinaandikwa, lakini Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Hatuwezi tukaweka kila kitu. Leo hii tunasema vijana hawana maadili. Maadili wayapate wapi wakati mila na desturi zilizokuwa zinawajenga hawa vijana kwa maadili zinanyanyapaliwa, wanakatazwa? Watu wanaambiwa usifanye jando na unyago. Kule ndio alikokuwa wanapata indigenous education. Ukienda Iringa kule, yule queen yule, jina limenitoka kidogo, alikuwa kila mwaka anachukua mabinti kuwafundisha. Wazee hivyo hivyo. Ukija kwetu kwa Waluguru hivyo hivyo tunafanya hivyo. Zile ndio zilijenga maadili. Sasa leo unamwambia Diamond kaapuka maadili ya Mtanzania, atayapata wapi? Yeye amezaliwa anaangalia TV, anachokiona ni kile cha kwenye TV, lakini mambo ya mila na desturi hamna. Sasa hivi wazee wamejikunyata, Mtoto wa miaka 25 mwanaharakati anaenda kumfundisha mzee eti namna ya kuishi. Nafikiri taifa linapotea. Turudi tuangalie upya, hatujachelewa. Tutumie hawa wazee wetu. Kwa mfano hapa bungeni huwa namsikia Mheshimiwa Waziri wa Nishati watu wakisema kwamba anajua mambo ya mifupa. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Nishati, umerithisha wangapi? Tunaye kwa mfano Mtemi Chenge, mpaka kaitwa Mtemi, ana mambo mengi, amerithisha wangapi? Kwa hiyo vitu kama hivi tutumie hii asset sasa hivi, tuanze tudokumenti. Leo hii siku dunia itaanza kupata janga, tumeona kila mtu yuko kivyake, tutafanyaje? Lakini hii sayansi yetu ya African science itatusaidia. Tumeona huyu